Yako eh? Mume wa jirani yako kwa hiyo unamlinda. Mazingira ya kumlinda, kuna aina mbili ya kumlinda. Hapa tutofautiane, na maana nimeongeza hiyo. Kuna kukea na kuonya. Kukea na kuonya na uangalizi. Haya mambo matatu lazima tuangalie. Kukea ni kule uangalizi uliopita nini? Uliopita mipaka. Yaani shemeji yako umeoga zile, umeona? Lakini kuna kuonya. Shemeji, yani kule, yani maji, shemeji habari, unasimama kwa nidhamu unamsalimia shemeji yako, au sio? Ukiwa na userious. Kwa hiyo hata yeye kama akiwa na fikra zile ambazo anataka kuzifanya zingine, unaweza kashindwa. Lakini ukijirahisisha, vivyo hivyo kwenye nini? Kwenye nini? Tuhamishe sasa, tuame huko shamba. Vivyo hivyo kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye Samialism, au sio? Tuwe serious tunapohitajika kuwa serious, lakini tuwe tuna unyenyekevu pale unapohitajika. Lakini tuangalie tunanyenyekea kitu gani, si ndio? Tusinyenyekee uhalifu, tusinyenyekee maovu, tusinyenyekee ubakaji, tusikumbatie pia mambo ambayo yatafanya sisi kuwa katika hali ambayo itatuharibia utu wetu, lakini pia haitatufanya tufikie malengo ya kama familia ya Samialism. Awi Samialism.